Kutangaza kuwa Nasreddine Mohamed Nabi hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi la timu hiyo kuelekea msimu ujao. Nabi ambaye alijiunga na Yanga miaka 2 nyuma kama Masihi kutoka kaskazini mwa bara hili la Afrika, yaani Tunisia, alikuja kuwaokoa Yanga baada ya kupitia majaribu magumu kwa kipindi cha miaka 4. Walikuwa hawana furaha mioyoni mwao, walibubujikwa na machozi kila uchwao, lakini rais wa klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani alionyeshwa Nabi kupitia ndoto yake, alimwamini na kumkabidhi dunia ya Yanga ili aikomboe, kwani aliona kitu ndani yake na ataifikisha mbali miamba hiyo. Basi bila kuchelewa, Nabi kama mtumishi aliyeaminika na uongozi wa Rais Injinia Hersi Said alianza kusambaza injili ya soka kuanzia mitaa ya Kariakoo, mikoa yote ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, ili wote waitambue injili yake. Lakini kama ilivyozoeleka mwanzo, siku zote ni ngumu kama vyuma vya reli ya SGR. Wengi hawakuamini, wapo waliobeza kwamba hawezi kujenga Yanga mpya, kwani tayari timu hiyo ilikuwa kwenye dunia ya waliokata tamaa ya mafanikio, huku wakitazama kwa jirani yao wanavuta harufu ya mafanikio yao kwa miaka 4 mfululizo. Lakini kocha Nabi aliishi kwenye kauli ya muda utaongea, huku yeye akiendelea kutafuta wanafunzi wake ambao ataongozana nao kila pande ya Tanzania na Afrika kusambaza injili yake ya soka. Wanafunzi wake wakiongozwa na Fiston Kalala Mayele, Kapteni Bakari Mwamnyeto, Mdaka Mishale, Djigui Diarra, beki bora Dickson Job na wengine wengi walimuelewa kwa haraka sana juu ya nini anataka. Waliweza kuwa wawakilishi wazuri wa injili yake, huku siku zikizidi kwenda, muda nao unasonga mithili ya chui aliye kwenye mawindo ya swala. Wakati wa kuvuna kile walichopanda uliwadia. Msimu wa mwaka 2021-22 ulikuwa msimu wa mavuno kwa Yanga. Walianza kuvuna mafanikio ya injili ya soka safi la Nabi. Makombe yalianza kumiminika kwenye mitaa ya Jangwani. Baada ya miaka 4 kupita, hapo ndipo watu wengi aina ya Tomaso walianza kuamini na kuona umuhimu wa injili hiyo iliyokuwa inahubiriwa kwao. Alitengeneza Yanga ambayo hakuna mpinzani aliyependa kukutana nayo. Aliendelea kushinda mataji kwenye ardhi hii ya Mama Samia. Msimu ulioisha, kocha Nabi alifanya tena kama alivyofanya msimu wa nyuma yake, kunyanyua makwapa, lakini alileta ladha mpya kwa wananchi, ladha ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho baada ya miaka 88 tangu klabu hiyo ianzishwe. Kwa furaha waliokuwa wanapata wananchi kupitia burudani safi kutoka kwenye Injili ya Nabi na wanafunzi wake 11 uwanjani, basi wananchi hao kutokea pande zote za Tanzania walikuwa wanakusanyika viwanjani kushuhudia burudani hiyo ya lisaa moja na nusu. Wananchi wakaona acha wambatize jina la Profesa, yaani mtu mwenye uwezo wa juu kabisa ambaye amebeba imani ya wengi juu ya jambo fulani. Ndiyo, ni Profesa Nasreddine Mohamed Nabi na sio Profesa Ibrahim Lipumba wa masuala ya uchumi wala profesa wa chuo kikuu. Huyu ni profesa wa mpira ambaye ana kila aina ya mbinu za kumkanda mpinzani wake. Wenyewe wananchi wanakuambia ukiona Nabi anafanya mabadiliko hasa kipindi cha pili, ujue ni mtego huo. Rejea mchezo dhidi ya mtani wake kwenye ngao ya jamii ambao walifanya comeback na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tuliza tena kichwa, kumbuka mabadiliko kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambao walishinda tena goli 1-0. Rekodi zilimpenda Profesa Nabi na Nabi pia alizipenda rekodi. Nani amesahau juu ya rekodi ya kucheza michezo 49 bila kupoteza baada ya kupoteza mchezo wake wa kwanza akiwa kocha wa timu hiyo dhidi ya Azam miaka 2 nyuma? Wakati unashangaa juu ya rekodi hiyo, lakini pia kuna hii ya kumfunga mtani wake wa jadi mara nyingi zaidi wakati wa utawala wake. Kule kimataifa pia ameweka rekodi ya kushinda michezo migumu na yenye maamuzi ugenini, ndiyo dhidi ya Club Africain ya Tunisia, wa Nigeria Rivers United, wajukuu wa Mandela Marumo Gallants na hata fainali dhidi ya USM Alger. Mafanikio hayajifichi kama pembe la ng'ombe. Kile alichokuwa anakifanya kilikuwa kinashuhudiwa na wengi sana kiasi cha kuanza kuwashawishi kuwa naye kwenye timu zao.
Maamuzi yaliyofikia Profesa Nabi ya kukataa kuongeza mkataba mpya na kuondoka ni kawaida duniani kote. Tulishuhudia Zinedine Zidane akifanya hivyo baada ya kushinda ubingwa wa Ulaya mara tatu mfululizo na Real Madrid. Tuliona pia Sir Alex Ferguson akiondoka ndani ya Manchester United baada ya mafanikio lukuki. Hata Pep Joseph Guardiola aliondoka ndani ya Barcelona. Kila mwanadamu anahitaji changamoto mpya kwenye maisha yake. Nenda Profesa Nabi, huku ukitambua Yanga hawakudai, umewapa kile walichokuwa wanahitaji. Nenda huku ukiwa umeacha alama kubwa kwenye vifua vya wananchi wengi, kwenye vinywa vyao watakuimba kila uchwao. Hatukujua kama zile shughuli za kusherehekea ubingwa kutoka uwanja wa ndege kupitia mitaa ya watani zenu ndio zilikuwa kumbukumbu za mwisho kwetu. Hatukufahamu pia ile ishara ya kutupungia mkono baada ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam pale Mkwakwani mkoani Tanga ulikuwa pia unatoa mkono wa kwaheri. Muda utasogea, vitu vitabadilika, lakini Profesa Nabi ataendelea kusalia mitaa ya Twiga na Jangwani. Hakika lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nina mengi ya kuandika kukuhusu wewe, kocha wa mpira, lakini wino wa kalamu yangu unakaribia kuisha. Wacha niishie hapa kwa leo. Makala hii imeandaliwa na Adriano James na kusimuliwa nami Ruqaiya Bintu Wambugita.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.